GIGY Money ameingilia jambo la Zuchu na Juma Lokole, na yeye pia ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanazungumzia kile ambacho sasa hivi kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. GIGY Money amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa hawapatani sana na Zuchu, inawezekana ikawa hivyo, lakini pia kuingia live na kuzungumzia swala la Juma Lokole na Zuchu imekuwa sintofahamu ni kwa nini amezungumzia. GIGY Money anasema kwamba Juma Lokole amejiharibia mwenyewe ugali kwa sababu Zuchu mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz ndio mwenye ofisi ya Wasafi Media. Sasa kama mpenzi wa boss hataki kitu fulani and then wewe kama mfanyikazi unaendelea kumsumbua ama kumbuguzi, unamaanisha nini? So kupitia GIGY Money tumeelewa kwamba inawezekana kuacha kwa Juma Lokole kutangaza kupumzika kwa muda Wasafi kwa sababu ya kuitaka amani ya moyo wake, inawezekana ni kile ambacho amekitamka kwa ajili ya Zuchu. Na inawezekana pia Zuchu kuchukizwa kwake kwa Juma Lokole ndipo ambapo kumesababisha matatizo yale ambayo sasa hivi yanaendelea. Lakini kiakili akili tu watu wengi pia wanazungumzia kwamba inawezekana pia Diamond kwa sababu anataka kuachia album ikawa ni kama attention here right now, kwa sababu we don't know nini kinaendelea. Lakini inawezekana pia kwa sababu Diamond amesema kwamba anataka kuachia albamu yake kabla ya Ramadhani, na Ramadhani tunajua ni mwezi wa 4. Inawezekana hii time ndo Diamond ambaye anataka kuachia albamu yake. So hizi attention, macho yawe kwao na nini kinachoendelea, inawezekana ikawa ni mazingira. Lakini GIGY Money ameamua kumchana Juma Lokole na kumwambia kwamba ameharibu ugali wake mwenyewe, kwa sababu anajua kabisa Zuchu ni msichana wa bosi wake, mpenzi wa bosi wake, na si mara ya kwanza ama mara ya pili anaambiwa kwamba Juma ya bana ya mizi story sizitaki. Story ambazo Zuchu hapendi ni zile za kuitwa sio king'ang'a, king'ang'anizi, ana force mapenzi kwa Diamond na nini, mpaka ikafika Zuchu anamwambia kwamba kama vipi mtafutieni basi mpenzi, kwa sababu mimi ni king'ang'a, basi mtafutieni mpenzi ambao sio king'ang'a, tuone kama atakuwa naye. Sasa kupitia hayo ambayo Zuchu alishasema, alishangazwa kuona juzi jana kakake Diamond Ricardo Momo akazungumzia kidogo. Ricardo hakuzungumzia kwa ubaya, kwa sababu naye pia alikutana na matukio yake ya Malaika, alikuwa anagusia kama kutoa elimu. Sasa huku kuingia kwa Juma Lokole kugusia tena na kuonekana kama anamuelekeza Zuchu nini cha kufanya na wao kwa nini wanafanya hivyo, Zuchu hakupendezwa. Hakupendezwa. Na ndicho ambacho GIGY Money ameamua kumchana Juma Lokole kwamba ugali wako umeuharibu mwenyewe, kwa sababu huyo mtu hataki kuzungumziwa kwa chochote. Kwa hiyo haikuwa na haja ya wewe kuonyesha kile ambacho umekionyesha pale. Kumbuka ile ofisi ni ya bwana wake. Na mpaka sasa hivi hatujasikia Diamond Platnumz kusema chochote kuhusu Zuchu kuzungumzia Wasafi, Zuchu kufuta alama ama maneno ambayo yalikuwa yanasomeka kama yuko under WCB kwenye akaunti yake ya Instagram. Hajazungumza chochote Diamond. Ndio kwanza anapost watoto wake wanafanya mambo mengine. So naamini kutakuwa na tamko. Kama hakuna tamko basi mimi naamini ndio hiyo kiki ambayo tunazungumzia. It's kind of time ambayo Diamond anataka kuachia album yake. So let us get ready, kwa sababu mimi naamini vitu vizuri bana havichukui muda mrefu, vitaonekana tu.